Akujuaye mwogope. Adui mpende, ila swahibu kuwa naye macho. Anayekutakia shari usimchukie sana, mweke karibu angalau uwe unafahamu anachokipanga. Na mbali na hayo utajua tu kuwa hakupendi na hivyo tahadhari kwake ipo daima. Ila anayekujua ndio kuwa makini naye zaidi. Waswahili husema kikulacho kinguoni mwako. Anayekujua anajua udhaifu wako na hivyo mara moja kukumaliza. Katika maisha haya, kila anayekujua mwogope, usijiachie na ukajisahau kwa wakaribu wako. Wengi hasa wanawake washalizwa na wandani wao kwa kupokonyewa waume zao. Kisa na maana kujiachia huru sana na marafiki zao hadi kwa barafu zao. Msemo jisikie uko kwako usipende kuutumia kwa marafiki zako. Au jisikie uko nyumbani, hiyo tayari ni kama idhini ya afanye anachotaka. Si uko nyumbani. Maneno yako asikuponze na uwe makini kwa hali na mali. Bora uitwe mwingi wa masharti na muoga, ila ukitaka mengine utalia na mito kitandani. Hivyo kila ufanyalo lifanye kwa chati. Fahamu kuwa akujuae mwogope. Na hiyo ndiyo akiba ya maneno.